Hali ya vuta nikuvute ilishuhudiwa wakati wa mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Wawakilishi wadi walizua mtafaruku wakizomea wabunge Peter Salasya na Omboko Milemba kwa madai ya kutowajali. Katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala alitoa wito kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao haraka ili washukiwa waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Kama jina yako inatajwa kwamba wewe ndio ulihusikana, wewe ndio ulitumana, basi enda andika hata statement. Tunauliza kwa nini wajaenda kuhakikisha wamewajibika na kifo cha Maloba.
Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula alimkemea Malala kwa kusema anaomba serikali ilhali yeye mwenyewe yumo ndani ya serikali.
Mimi sitakuwa mtetezi wako, lakini Secretary General wa chama cha Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuwa hapa, anatuambia naomba Inspector General. Unaomba nini? Na wewe unakaa na Ruto kila siku.
Gavana Fernandes Barasa alisema ni lazima haki kwa Maloba itendeke kwa kuwachukulia washukiwa hatua kali.
Kifo cha Mheshimiwa Maloba imekuwa pigo kubwa sana kwa sisi kama county government of Kakamega, na mimi kama gavana wenyu, I want to tell you, wana wa Kisa East, we are not going to rest until justice is done for Mheshimiwa Stephen Maloba.
Matamshi hayo yaliungwa mkono na gavana wa Siaya James Orengo ambaye alihudhuria mazishi hayo. Orengo aliitaka hazina kuu ya serikali itoe mgao wa kaunti kwa haraka kwa sababu shughuli za ugatuzi zimekwama.
If Maloba had that protection at that time, tena unaanza kusema mambo ya usalama. Hii maswali nyingi, hata Mboya alipokufa wanasema kuna usalama. Wakati ambapo Muliro alikufa wanasema kuna usalama. We are not going to negotiate with the national government.
Marehemu Maloba alidungwa kisu na kufariki wakati wa mzozano katika mkutano wa kisiasa eneo hilo mwezi uliopita. Magdalene Munyambo, Undugu TV.